Wanahabari, wasanii wetu, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya salamu hizo, kwanza napenda niungane na walionitangulia kusema hapa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana hapa siku ya leo katika kongamano la miaka 57 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Maana sisi sote tunatambua kwamba muungano ni moja ya tunu muhimu sana za taifa letu. Lakini kwa namna ya pekee tunapokutana asubuhi ya leo, napenda kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuepusha na balaa kubwa lilokuwa huko baharini huko, na sasa tuko salama. Hilo jamaa hilo lilokuwa linatanda huko ili lituharibie nyumba limepotea kabisa. Tunamshukuru sana sana Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kabla sijaendelea, nawaomba sana viongozi wetu wa dini na wananchi wote wa Tanzania kuendelea kumuomba Mwenyezi Mungu aibariki nchi yetu, tuendelee kwa amani na salama na kutuepusha na majanga ya aina yoyote. Nawashukuru pia Watanzania ambao walisikia mahubiri ya viongozi wetu wa dini wakapiga magoti kumuomba Mwenyezi Mungu atuepushe na hicho kimbunga. Ndugu washiriki, napenda pia niwashukuru wote kwa kufika kwenu kwa wingi kushiriki katika kongamano hili, na ni dhahiri kuwa mmeupa muungano wetu kipaumbele cha juu kama inavyopaswa. Asanteni sana. Kama ilivyoelezwa na wazungumzaji waliotangulia, tarehe 26 Aprili mwaka 1964 Jamhuri ya Tanganyika chini ya hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na nafurahi nimemwona kijana wake hapa ndani leo. Naomba usimame wakuone. Asante sana. Lakini pia Jamhuri ya Zanzibar chini ya hayati Sheikh Abeid Amani Karume ziliingia mkataba wa kuunganisha nchi hizi mbili huru kuwa nchi moja inayoitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Muungano wa Tanganyika na Zanzibar ni tunu na urithi mkubwa wa taifa letu, na hivyo hatuna budi kuendelea kuulinda, kuuenzi pamoja na kuelimisha umma kuhusu siku hii muhimu katika historia ya taifa letu na umuhimu wake katika kuleta maendeleo ya kiuchumi, kijamii na kisiasa katika pande zote mbili za muungano. Ndugu washiriki, imekuwa ni utamaduni wetu kuadhimisha sherehe za muungano kitaifa kwa gwaride maalum na burudani katika uwanja mahususi, aidha hapa bara au kule visiwani. Lakini kwa mwaka huu, kutokana na tukio la hivi karibuni ambapo nchi yetu iliondokewa na mmoja wa mashujaa wake hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, aliyekuwa kiongozi mkuu wa taifa letu, tuliamua kwamba badala ya sherehe tuadhimishe muungano wetu adhimu kwa kuwa na kongamano hili. Kwa heshima na taadhima, nawaomba tena wote tusimame kwa dakika moja tumkumbuke kiongozi wetu. Roho ya marehemu Dr. John Pombe Joseph Magufuli ipate rehema kwa Mungu na kupumzika kwa amani. Asanteni, mketi. Ndugu washiriki, kwa busara za mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, baada ya kufanya uamuzi kwamba mwaka huu tuadhimishe muungano wetu kwa kufanya kongamano, ameagiza kwamba fedha ambazo zilikuwa zitumike kwa ajili ya sherehe za muungano mwaka huu basi zitagawanywa kwenda pande zote mbili za muungano, na kila upande utaamua namna ya kutumia hizo fedha kwa shughuli za maendeleo. Tunamshukuru sana kiongozi wetu mkuu kwa maono hayo. Ndugu washiriki, mtakubaliana na mimi kuwa tangu kuasisiwa kwake muungano wetu umeendelea kuwa na mafanikio makubwa katika nyanja za kisiasa, kiuchumi na kijamii, na umeendelea kuwa kati ya vielelezo vikuu vya umoja, udugu na utaifa wetu kama Watanzania. Muungano huu ni wa watu, hivyo ni muungano unaoishi ili kutimiza matakwa na malengo ya wananchi wake. Ni kwa sababu hiyo basi, licha ya mafanikio mengi yaliyopatikana, zimekuwepo pia changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikijitokeza kwa nyakati tofauti na kufanyiwa kazi kwa lengo la kuimarisha muungano. Napenda nisisitize kuwa changamoto hizo hazimaanishi kuwa muungano wetu sio imara au hauna manufaa kwa wananchi, la hasha. Jambo la kufurahisha ni kwamba serikali zetu zimekuwa zikibainisha changamoto hizo na kufanya jitihada za dhati kabisa kwa pamoja kuzipatia ufumbuzi kwa wakati na kwa manufaa ya pande zote mbili za muungano. Ninayo furaha kusema hapa kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa pamoja zimefanikiwa kutatua changamoto 15 zilizokuwa zinaukabili muungano wetu kati ya changamoto 25, na jitihada zinaendelea kufanyika ili kuzipatia ufumbuzi changamoto zilizobakia. Ndugu washiriki, kama tunavyofahamu, sehemu kubwa ya Watanzania walizaliwa baada ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar mwaka 64, na Mheshimiwa Jafo ni mmoja wa vijana waliozaliwa baada ya muungano. Na kwa sasa kwa kweli vijana wengi ndiyo kundi kubwa la jamii iliyopo hapa nchini kwetu, na ni kwa kutambua wingi huo ndiyo maana jitihada zinafanyika ili kukuza uelewa na ufahamu wa historia na matukio muhimu ya taifa letu kwa hilo kundi kubwa la jamii yetu. Kongamano hili la miaka 57 ya Muungano linafanyika mahususi kukuza uelewa na ufahamu wa jamii yetu kuhusu Muungano, lakini pamoja na kuenzi mambo yote muhimu waliofanya waasisi wa taifa letu, ikiwemo kujenga uzalendo kupitia dhana ya Muungano na kuyatambua mafanikio yote yaliyopatikana kutokana na muungano huu katika nyanja mbalimbali. Aidha, ni jambo la busara kuwaenzi waasisi wa taifa letu na muungano wetu, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Sheikh Abeid Amani Karume, kwa misingi imara waliotujengea ambayo imeendelea kuwa nguzo ya kuimarisha umoja, amani na utulivu, lakini pia katika kujenga uchumi wa taifa letu. Ndugu washiriki, ninaomba mniruhusu nitoe pongezi za dhati kwa makundi machache. Kwanza kwa Mheshimiwa Selemani Jafo, mbunge na waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais Muungano wa Mazingira, lakini pia Mheshimiwa Dr. Khalid Mohamed, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais Zanzibar, kwa pamoja na watumishi wao walio chini yao, kwa kuandaa kongamano hili ambalo limejumuisha watu mbalimbali kutoka bara na visiwani na kwa kuzingatia jinsia, umri na itikadi tofauti za